Na huu ni muonekano mpya kabisa baada ya maboresho mbalimbali kufanyika katika uwanja huu. Ukarabati mbalimbali umeweza kufanywa na wadau wa soka wa maeneo haya. Hiki ni kiwanja cha Ipogolo.
Kwa jina wanaitwa Wamikese, ni kocha na pia ni kiongozi mwandamizi wa Spana FC.
Vipo viwanja vingi sana katika mkoa wa Iringa ambavyo havijafanyiwa usafi, vipo tu. Nini ambacho kimewasukuma kufanya usafi katika uwanja huu?
Uwanja huu una sababu mbalimbali za kufanya ili tusafishe. Kwanza kabisa mechi iliondolewa hapa Ipogolo kuhamishiwa Mlandege, na ikiwa sisi ndio timu yetu iliyobakia tunacheza na City Center tarehe 3, imetufanya kwamba tulazimu kwamba kushawishi uongozi wa wilaya ama uongozi wa ili kombe la Vunjabei Cup ili wairudishe mechi ya Vunjabei Cup kati ya Spana FC na City Center. Kutokana na hii Spana FC ni ipo kata ya Ruaha na uwanja upo kata ya Ruaha, na tuna mashabiki wengi sana wa kata ya Ruaha wanatamani mechi waweze kuiona, na ndio maana tukapata nguvu kazi ya kila wadau na watu tofauti tofauti, tukaamua kufeka huu uwanja.
Mmefikia asilimia ngapi katika kuusafisha uwanja huu?
Sidhani uwanja kama unavyoona, mandhari ni mazuri, makorongo hakuna, kila kitu, uwanja umekaa vizuri, hauna shida yoyote inayoendelea hapa saizi. Tunawakaribisha timu zote ili ziweze kushiriki katika uwanja huu, na kama hivi vijana wapo pembeni, unawaona wanaendelea kushangaa mpira, hata kama sio Spana tu ikicheza, bali timu yoyote huwa watu wanapoteza muda. Pia tunatokomeza uhuni tofauti tofauti, kwa sababu watu wana sehemu za kushinda kama hivi, na muda unakuwa unazidi kusogea.
Nini wito wako kwa wadau wengine?
Wito wangu mimi kwenye michezo, inatakiwa tupambane, tusikatishane tamaa, tujitahidi tufikie malengo kama wenzetu, kwa sababu vipaji viko vingi. Kama unaona timu 100 na kitu, lakini wachezaji ni wengi wengi na hawaishi. Kwa maana mimi ninachokiamini, watu wasikate tamaa ili tuzidi kupambana.
Ni matumaini yangu baada ya matokeo haya ya kuonekana kwa uwanja huu na maboresho haya, wadau mbalimbali wataweza kujitokeza hata katika viwanja vingine. Hii ni Travel TV, mimi ni Catherine Msumange.